Pendo lenye Maumivu sehemu ya 27. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Masilini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Farida alitulia kidogo na kujiuliza ni wapi anze kuzungumza. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 27. Farida, mke wangu, ongea. Kila mtu hapa ametega sikio kuweza kukusikiliza kile ambacho umepanga kuzungumza. Ongea mke wangu. Hasani alizungumza, na safari hii alikuwa ni mpole mwenye kunyenyekea kweli kweli. Ansi, kiukweli Joe sio mtoto wako. Nini? Niliuliza kwa mshtuko nikiwa namtazama Farida. Mpenzi msikilizaji, kunisaliti kwa Joyce kulikuwa kunaniumiza sana, lakini hilo ambalo nilikuwa nimelisikia pale lilikuwa ni zaidi ya kuniumiza jambo hilo. Unaniaminisha vipi Farida? Sina cha kukuaminisha moja kwa moja, lakini nakushauri mwenyewe fanya uchunguzi. Yule mtoto ni wa Emery, na kiufupi Emery pamoja na Joyce wameanzisha tena mahusiano yao. Hapo ndipo nilipata maana ya Farida kupinga jina ambalo alikuwa amelitoa Hassan siku ile. Joyce alikuwa amesema kwamba mtoto aitwe Joe, yani J Joyce na E Emery. Nilijiwazia mwenyewe kimya kimya kabla ya kuzungumza kwa sauti ya juu nikiwa nakilazimisha kilio kilichokuwa tayari kutoka. Nilikuwa nimeshaanza kutoa machozi. Joyce, Joyce, lakini ni kwa nini umenifanyia hivi? Huyo Emery ana nini hasa mpaka cha kumfanya mke wangu awe mtumwa wake? Mawazo yalienda mbali mpaka kukumbuka simu ile ya Joyce aliyokuwa amekosea na kunipigia mimi akiomba mahitaji ya mtoto. Nilianza kukumbuka pia. Nilianza kukumbuka yote, na hilo ndio jambo lililokuwa linanichoma sana katika moyo wangu. Hilo ndilo lililokuwa linanichoma sana katika moyo wangu. Na ndio hilo nililokuwa nahitaji kukueleza siku ile niliyopata ajali. Hasani akageuza uso wake akiwa ananitazama. Akanitazama dakika nzima ikikatika kabla ya kunyanyuka na kisha kunisogelea. Akanifikia Hasani. Aliweza kunifikia pale ambapo nilikuwa nimekaa. Akaniita huku akiwa ananipatia mkono. Nikanyanyua uso kuweza kumtazama. Nikampatia mkono wangu. Akanivuta na kisha kusimama. Tukabaki tunaangaliana tu. Rafiki yangu, kwanza nakuomba sana unisamehe. Lakini pia pili, pole sana kwa matatizo. Hasani alizungumza vile akiwa ananitazama usoni. Usijali. Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu tu, no matter what. Tukajikuta tunakumbatiana, baadaye tukaachiana. Nitahakikisha nakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha huyo bwege analipa yote aliyokufanyia. Ni mpumbavu, hawezi kufanya hivi kwa mwanaume mwenzake kabisa. Hasani alizungumza na bado alikuwa ananitazama sana usoni. Alizungumza vile Hasani, nikatikisa kichwa kukataa. Nilikataa ile kauli yake. Hasani rafiki yangu, nakufahamu sana, uko vizuri sana kwenye kupambania haki, lakini hili hebu tuliache tu. Wacha nifanye maamuzi yasiyomwathiri yoyote. Labda mimi sio chaguo la moyo wake Joyce. Wacha nimpe tu uhuru wa kwenda huko anapoona yeye kunamfaa. Pengine watalea mtoto wao vizuri wakiwa pamoja. Ngoja nimwache aende. Nilizungumza kwa hisia kali huku nilikuwa nasababisha nyuso za huzuni kwa kila aliyomo mle ndani. Farida na Koko pia walikuwa wanalia kabisa. Walikuwa wanalia. Walikuwa wanalia tu, Farida pamoja na mdogo wake Koko. Anse rafiki yangu, haupaswi kabisa kuliacha penzi ambalo unalipenda. Haupaswi kabisa. Pambana kufa na kupona. Pambana. Mwache aende. Mwache. Pengine hakuwa riziki langu. Kupambana kote kule nilikompambania kumpata eti Luhindo nalipwa haya. Kweli Hasani rafiki yangu. Kweli. Niliuficha uso wangu kwa kuinamisha kwenye viganja vya mikono yangu nilikuwa nalia. Hasani ndiye aliyekuwa ananifariji. Alikuwa ananifariji tu Hasani pale ndani. Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Nilijiinua pale ambapo nilikuwa nimekaa na kisha kusimama. Nimewaelewa sana. Nimewaelewa. Nashukuru sana shemeji kwa taarifa hizi. Nashukuru mno.
Mimi naomba niende. Nilizungumza na hata kabla ya kupewa majibu yoyote nilikuwa tayari nishauelekea mlango, nikaufungua tayari kwa kuondoka. Hans, sauti ya Sani nyuma yangu ikaweza kuniita. Nikasimama, nikageuka kwa makini sana rafiki yangu. Nikampa ishara ya kukubali kile ambacho alikuwa amezungumza na baadaye nikaondoka. Kuondoka pale hakukunipeleka popote ila ni nyumbani kwangu tu. Nilifanikiwa kufika na kutulia mlangoni. Kabla sijaugusa mlango, jirani yangu ambaye mara zote huwa ndiye anachukua funguo za chumba changu pale Joyce anapotoka akanifikia. Habari baba. Oh, salama mzima. Nashukuru Mungu. Funguo hizi Joyce ameniachia. Alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi funguo za mlango wa kuingilia ndani ya chumba changu kama kawaida. Ameenda wapi? Mimi sijajua. Nikapokea funguo zile na kisha kuzama ndani mara baada ya kufungua mlango. Nikaufunga mlango. Niliweza kupokelewa na marashi muru ambayo alikuwa anayatumia Joyce. Hisia za kumpenda Joyce ziliendelea kuzunguka moyo wangu. Bado nilikuwa nampenda. Nilikiri kwamba nilikuwa nampenda sana katika moyo wangu. Kwa nini lakini moyo? Kwa nini? Nilizungumza vile huku nikiwa nanogewa na harufu ya marashi yake Joyce. Hansi, nakuomba sana haya marashi ndiyo yawe alama ya penzi letu. Nitakapoyasikia mimi, basi nikukumbuke wewe, na wewe utakapoyasikia basi unanikumbuka mimi vile vile. Sauti hiyo ya Joyce ilijirudia masikioni mwangu nikiwa nakumbuka siku ya kwanza kuipata harufu ya marashi hayo tulipokuwa supermarket. Nilikuwa nakumbuka alishawahi kuniambia vile. Umeyapenda sana. Umeyapendea nini? Niliuliza vile huku nikiwa naichukua chupa ile ya marashi kutokea katika mkono wa Joyce. Niliyapulizia kwenye kifuniko na kisha kukinyanyua kifuniko kile hadi puani kwangu. Hata mimi nimeyapenda sana. Naomba niyaidhinishe kwamba haya ndiyo yawe marashi yako pendwa. Joyce alifurahia sana mara baada ya kauli ile, akanikumbatia. Nilikuwa nakumbuka tu hayo yote, yani zilibaki kumbukumbu zilizokuwa zimeganda katika ubongo wangu mara baada ya kuipata harufu ya marashi yale ndani ya chumba kile. Machozi yalitoka pasipo ruhusa ya macho yangu. Yalianza kujenga vifereji katika mashavu yangu kushuka chini. Nilikuwa nimeshaanza kulia. Nilikuwa nimeshaanza kulia mara baada ya kumbukumbu hizo. Mapenzi yanauma vibaya sana. Yanauma. Yanauma sana mapenzi. Kwa nini lakini? Kwa nini lile ponyo limegeuka sindano lenye sumu? Ye Muumba wangu, naomba haya yanayoendelea katika maisha yangu yawe ndoto. Naomba na usiombe kabisa mapenzi ya kupiga teke. Yanauma. Yanauma sana. Nilizungumza hayo ndani ya nafsi yangu huku nikiwa naketi chini, nguvu zilikuwa zimeniisha kabisa. Niliketi nikiwa nafikiria hatima ya maisha yangu endapo nitamwacha Joyce aende mbali na maisha yangu. Nilikuwa nafikiria tu. Nilikuwa nafikiria vile nitaishi vipi endapo nitamruhusu Joyce aondoke katika maisha yangu. Hapana, siwezi. Siwezi kabisa. Nilizungumza vile mara baada ya kushindwa kabisa kuamua kumwacha Joyce aende mbali na maisha yangu. Nilikuwa siwezi kabisa kumwacha. Nilikuwa siwezi. Wakati nikiwa nayawaza hayo yote, macho yangu yaliweza kutua kwenye meza ya TV. Kulikuwa na karatasi ikipepea pepea pale mezani. Nilitazama ile karatasi nikiwa bado niko chini pale pale nimetulia. Shauku ya kutaka kujua nini ambacho kiliandikwa kwenye karatasi ile ikaanza kunivaa kwa kasi. Nikanyanyuka, nikaanza kuzipiga hatua kuisogelea karatasi ile huku mawazo ya ajabu ajabu yakijijenga katika kichwa changu. Nikaifikia na huku mikono ikiwa inatetemeka, nikaichukua karatasi ile, nikaisogeza karibu kabisa na macho yangu na kisha kuanza kuisoma. Je, ni nini kilikuwa kimeandikwa kwenye karatasi hiyo? Tukutane katika sehemu ya 28. Mimi naitwa FelixMwenda.